Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuumba sisi tukiwa ni katika jamii ya wanadamu, akaturuzuku neema ya Uislamu, na muda huu bado katuachia neema nyingine miongoni mwa neema zake nyingi kwetu, nayo ni neema ya uhai. Walillahi alhamdu, pumzi zetu zinakwenda vizuri, tunamshukuru Allah juu ya hilo na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndani ya muda huu watukufu wanafunzi, tutakuwa tuna maneno machache dhidi yenu ambayo yatahusiana na maelekezo pamoja na mwongozo, na ndani yake tutakuwa tuna wageni kama inavyotaka sheria kwa ajili ya safari ya hija. Hija ni mojawapo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu ambayo imewajibishwa kwa yule Muislamu mwenye uwezo aende Maka, yani aende kuhiji Maka, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, yani kutekeleza Uislamu wake au kukamilisha. Lakini pia kwa upande wa pili ni kumshukuru Mola wake juu ya kumpa neema ya mali ambayo itakuwa ni moja miongoni mwa sababu zitakazomfikisha kule Maka kwenda kuhiji, hatimaye kwenda kumtembelea Mtume Madina sallallahu alayhi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala hawajibishi jambo kwa Muislamu isipokuwa jambo hilo linakuwa lina faida na maslaha makubwa kwa dunia yake na akhera yake, na hakatazi jambo kwa mja wake isipokuwa jambo hilo lina madhara, ima hasara kwake kwa dunia yake na kwa akhera yake. Sasa miongoni mwa yale aliyoyawajibisha Allahu subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, mojawapo ni kwenda kuhiji Maka kwa yule atakayeweza kuiendea njia hiyo, akawa anayo huduma ya kuacha, huduma ya safari, huduma ya matumizi ya kule anakokwenda hadi kurudi, aende hija akiwa ni mwanamme, akiwa ni mwanamke. Huo ni wajibu, na wajibu ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu, kwamba Mungu anakulipa malipo mema, na ukiliacha jambo la wajibu, maana yake unapata madhambi, na siku ya Kiyama utateswa juu ya kuacha wajibu huo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amewahimiza maswahaba zake kuhusiana na wajibu wa kwenda kuhiji pale ambapo wamepata uwezo, na moja miongoni mwa hutuba zake alisema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha qad farada alaykumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenu nyinyi kwenda kuhiji, nendeni mkahiji, msio wazito. Fahuju, nendeni mkahiji, mtapata fadhila kubwa sana. Lakini pia akakataza kuchelewa mtu kwenda kuhiji hali ya kuwa uwezo anao, na akasema kwamba taajalu ila alhaji, harakisheni kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu bihi, hajui kitamtokezea nini. Taajalu ila alhaji, harakisheni kwenda kuhiji mnapopata uwezo, msichelewe. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui ni kipi kitamtokezea hapo mbele. Atakuwa ni mgonjwa, atafikwa na nini, mali itapotea, ulimwengu utakosa amani, kutakuweko maradhi, kutakuwa kuna kitu gani kimemfunga, pengine ataumwa mtoto wake, kachelewa kwenda hija, pesa zote zile azitumie kwa huduma, naweza kuumwa yeye, kuumwa mke wake, lolote tu naweza likatokezea, mali yake ikapata hasara. Kwa vile mmoja wenu hajui ni kipi kitamtokezea, basi haraka sana pale anapopata uwezo akimbilie kwenda kuhiji. Tumefahamiana eh? Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri madha ya'ridhu bihi, hajui ni jambo gani litamtokezea. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama akazitaja fadhila nyingi tu juu ya mtu atakaye kwenda kuhiji. Mojawapo amesema kwamba mtu atakayehiji, mtu atakaye kwenda kuhiji asiseme maneno machafu, asitende, asifanye vitendo vya ufasiki au kusema maneno ya uhuni. Raja kayaumi waladatuhu ummuhu, atarejea hija kwa mfano ule ambao amezaliwa na mama yake, kwa maana atarejea hija na akiwa hana dhambi. Lakini akataja fadhila kidogo kidogo kwenye hadithi moja iliyo refu, kwa kila kitendo anachokifanya kule Maka, basi kuna malipo makubwa. Sasa leo hii tuna wageni rasmi kama ilivyo sunna kwamba mtu anapotaka kusafiri safari refu kama hiyo ya kheri ya hija yenye kila aina ya neema, basi awaage majirani zake, awaage wazee wake kwanza, majirani zake na wale marafiki, aagane nao vizuri, akiwemo mke au wake, watoto, aache wasia. Lakini pia awaage wale watu ambao wana kazi za namna moja, wanakutana mara kwa mara, au kama ni mfanyakazi, wafanyakazi wenzake, kama ni mwalimu awaage wanafunzi wa madrasa, kama ni wa shule awaage wanafunzi wa shule, awape taarifa kwamba mimi mwenzenu ninakusudia kusafiri muda wa karibu, ili wajue hilo, na malengo kwamba wao watakaobakia huku wamwombee dua aende salama usalmini, akayafanye yale yote yanayotakiwa kule, na arejee huku ikiwa hija yake ni mabrur, imekubaliwa na ambayo itakuwa malipo yake mengine si yoyote isipokuwa ni pepo, kama ilivyokuja hadithi, alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija itakayokubaliwa imekamilisha kila kitu, haina kasoro, malipo yake si mengine kama siyo pepo. Lakini pia ni binadamu, huenda ikawa yeye anayetaka kusafiri kawakosa wale anaowaaga, au wao wamemkosa yeye kwa namna moja ima nyingine. Utakuwa ni muda mzuri wa kuomba na radhi kwa yeye anayeondoka, kuomba radhi na wale wanaoondokewa na msafiri yule, na wao kumwomba radhi. Jingine ni kumwombea dua na yeye kuchukua ahadi insha Allah, muda atakaoanza kusafiri na hadi kufika kule atajitahidi kuwaombea dua na kuto kuwasahau. Hii ndiyo hikima ya kuaga, na pia ni sunna. Mtu anapokuaga na kwenda hija, umwambie kaniombee dua, hata kama itakuwa kwa dhahiri daraja yako kama ni kubwa kuliko ya kwake, lakini mwambie kaniombee dua, kwa sababu tokea atakapokwenda hadi kurudi tena kufika nyumbani kwake, muda wote ule ilikuwa dua zake zinakubaliwa, na siku kadhaa baada ya kurudi akiwa nyumbani dua zake zinakubaliwa. Tunalisema hili kwa sababu ya kutoa mwongozo kwa wale mahujaji watarajiwa ambao wanataka kusafiri kwa mara hii na watakaosafiri kwa mara nyingine, kwamba wasidharau suali zima la kuwaaga Waislamu. Mimi hii siyo mara ya kwanza ninayotarajia kusafiri, lakini pia wakati ninaishi na watu bado ile sunna ya kuwaaga Waislamu itakuwa ipo, wala sio vyema kwamba mtu anakwenda hija kesho anaondoka, ndo leo anamtafuta nani anampenda nani rafiki, ndo anamuaga. Haitakikani kujificha hivi. Ukijua siku fulani nitasafiri, ndo safari ishapangwa, wewe anza kuaga, anza kuaga. Kwamba watu wengi hujificha ficha kuaga na huona aibu kwamba yeye ndo awaage watu, kwanza hana mazoea nao wengine, ndo ampitie huyu kisha yule, mjomba, shangazi, kaka, babu, hana mazoea hayo. Lakini tunavyotakikana sisi, unaposafiri basi uwaage wana family na Waislamu wa kawaida, wale mnaokutana kwenye mazingira mamoja, hasa yale ya ibada. Kwa hiyo hili tunalolisema ni mwongozo pia. Kama ni mwalimu, nina haki ya kulieleza hili na kuonyesha mfano bora kwamba mahujaji wanapotarajia kuenda hija, basi wanatakikana wawaage watu vizuri, kwa sababu hija hasa inaanzia huku unakotoka. Kama unavyoona swala, we unaenda chooni halafu unavaa nguo, basi swala imeanzia chooni. Kuja kusihi kwake inategemea huko chooni umefanya nini, hukujitia mikojo. Inategemea mavazi, muda ule unatafuta mavazi, uvae nguo, unatia udhu, muda wote ule unaanza kuandikiwa thawabu za swala. Kwenye swala unakamilisha tu. Sasa na hija ni mfano huo. Anaweza mtu kuenda hija huku ana tatizo na fulani ambapo lingeweza kutatuka kwa njia yoyote ile, lakini kalidharau. Hili ni tatizo. Kwa hiyo tuna wageni rasmi inshallah, si siku nyingi hapo mbele tunatarajia kusafiri. Kuna wengine wameshatangulia, hasa wale ambao wanaanzia Madina, na kidogo kidogo mahujaji wanasafiri kipindi hiki kuelekea huko Maka kwa ajili ya kwenda kumtembelea Mungu, kisha kwenda kufanya ziara maalumu huko Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambako kaamirisha kastawisha Uislamu na ukawa na nguvu hadi kuenea duniani kote.
Sasa ni upi wajibu wako wewe kama ni Muislamu pale mwenzako anapokuaga kwamba mimi nakwenda hija? Wajibu wako wewe kama ni Muislamu si kumsengenya kwamba ati fulani kaja kaniaga, ana mizambi tele, ana chochote yule, hafiki. Haya ni maneno mabaya sana. Anapokuaga mtu natarajia kwenda hija, kwanza muombe dua, Mungu amfikishe salama akafanikiwe, lakini usitafute kasoro zake kwamba huyu yuko hivi yuko hivi, usimuone hivi, hana hija yoyote. Usitafute kasoro zake, muombee dua kwa Mungu kwamba hija yake iwe ni sababu ya mafanikio, akirudi abadilike, aachane na tabia zake alizokuwa nazo, kwa sababu mara nyingine mtu anaenda hija lakini ana shehena ya madhambi. Muombee dua na usitafute kasoro zake, na wewe mwambie akakuombee dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoagwa na Umar bin al-Khattabi kwamba anakwenda kufanya umra, alimruhusi na akamwambia, usitusahau sisi kwenye dua zako. Kindugu changu, usitusahau sisi kwenye dua zako, ukiomba na sisi tulioko huku tuombee. Kwa hiyo mahujaji wakifika kule, hili hulikumbuka sana, kuwaombeeni nyinyi, na kwa mujibu wa hadithi iliyothibiti kwamba husamehewa yule mwenye kwenda hija, lakini na yule ambaye ataombewa msamaha na yule aliyekwenda hija. Kwamba makosa ya watu wengi, wakisikia tu fulani anakwenda hija au anawaaga, basi wanaanza kutafuta kasoro zake, wanazisema wanazisema kwenye vijiwe, majumbani na kila wanapopata nafasi ile. Ukimsengenya mtu unajichafua na unamsafisha, kwa sababu dhambi zake zinaletwa kwako kidogo kidogo mpaka anakuwa safi. We huko unamsengenya hafiki, we hanini we, lakini kumbe mshamkosha, kila mmoja kamramba pale kamramba mpaka kasafika kwa mate yenu mliokuwa mkisengenya. Hili ni kosa kubwa na ni jambo ambalo huwafanya baadhi ya mahujaji waogope kuaga. Mimi nishaonana nao mahujaji wengi, nawasaidia kuaga, basi mtu anasema mimi usije ukanisimamisha, mimi bora siendi, kwa sababu vile watu wanavyomwangalia ye mwenyewe kaogopa. Wanamsengenya huku na huku, wanamsengenya, wanamsema yuko hivi. Na vile vile tukimalizia mwongozo wetu huu mfupi kwamba mwenzetu anapokwenda hija na akarudi, tusidhanie kwamba labda atarudi akiwa ni malaika. Mwenzetu anapokwenda hija, tusidhanie kwamba akirudi atakuwa ni malaika, kwamba si binadamu. Atakuwa na uwezo wa kufanya mazuri, uwezo wa kufanya mabaya kama ni binadamu. Atakuwa huru kuitafuta haki yake kama wanadamu wengine, pengine anadhulumiwa, sio kwamba hata anaibiwa tena. Alhaji huyo akidai kitu chake hana hija huyo, kienda Maka hata hakufika. Si kwamba mtu akienda Maka tena ndo akifika huku adhulumiwe tu, kwamba hata haki yake asiitetee. Hakuna hicho, bali kielelezo cha kuwa mtu hija yake imekubalika ni kumwangalia atakaporudi, atakuwa na mabadiliko gani? Ataacha kuswali tena kwa kuwa ndo kesharudi hija huyo alhaji au alhajia, tena hana darsa, au atakuwaje? Ukimuona karudi nyuma, hakuwa na spidi ya kwenda mbele juu ya kufanya ibada, akailinda hija yake kwa palipobakia, basi huwa inaogopesha kwamba hija yake haikukubalika, kwa sababu hija iliyokubalika ni ile itakayomfanya mtu Amalizie umri wake uliobakia kwa kuzidisha kufanya mema, na ndiyo kazi kubwa ya muhujaji. Akirudi awe na hali nzuri kuliko ile aliyoondokana nayo, isije kaonekana tena anafanya harusi kwa nyinyi akina mama, tena huyo unaweka rusha roho, ndo mwenyewe umevua hijabu, hija ilikuwa Maka, hivi sasa uko kwenu unakata viuno kwenye harusi, umevaa dira lako. Tumefahamiana eh? Wako akina mama alhaji alhajia utamkutia kwenye harusi kainua mikono hivi, anafanya hivi kwamba watu waione nini piko yake iliyoko humu, kazu lake lenye makono mapana, anakata viuno na huku ana pesa yake anakwenda kumtunza nani? Mwimbaji. Huu ni mfano mbaya ambao utaleta dhana mbaya na utawafanya wengine wawe wabaya, waone kwenda hija ni kwenda kupoteza pesa tu. Naona bi fulani karudi juzi, lakini hiyo harusi yake bora ya hawa waliokuwa hawakwenda hija. Jambo hili mara nyingi hufanywa na kina mama, hawawezi kuzilinda hija zao. Atakuwa na harusi yake mwenyewe mbali ya kualikwa, lakini anavua hijabu yake, anafanya ujinga uliopitiliza kiasi ambacho watu hawaraghibiki kwamba ile hija inakwenda kuwatengeneza watu na sio kuwaharibu. Sasa hili pia tunalisema kwa wale wanaokwenda hija, basi wakirudi wawe ni mfano bora wa kuigwa, ili wale wengine wapende kwenda hija na waone kumbe hija ina uwezo wa kumbadilisha mtu. Na usije ukatarajia kwamba hija itakubadilisha wewe, badilika wewe kwanza. Tumefahamiana eh? Wewe mwenyewe ubadilike, ile hija ukirudi wewe umepata athar ya kuendelea kwenye mabadiliko mema. Sio kwamba mtu anaondoka hapa anakwenda kule kwa kutarajia Maka ikambadilishe. Haikubadilishi. Ndipo utakaporudi hapa ukaona kwenda uchi, ukawa hata mzinifu, inawezekana. Na ndiyo utakaporudi kule ukawa unaendeleza mabaya kwa kasi zaidi kuliko vile. Hili litakuwa ni tatizo kubwa, kwamba haipendelewi hivi kwamba mtu awe kaenda hija lakini mfano wake uwe ndiyo mbaya katika jamii wa kuigwa na wale wabaya. Bali wajitambue hivi wanaokwenda hija kwamba wametumia pesa nyingi, wamekwenda kupata shida kubwa. Kwa hiyo wajihurumie, wailinde hija yao mpaka waondoke duniani, wasije wakaichafua. Tumefahamiana eh? Wala mtu asiende Maka kwa lengo la kuwa akirudi aitwe alhaji au alhajia. Alhaji sio cheo kwamba ndo umekwenda kuhiji tena ndo una cheo dhidi ya wengine. Sio cheo. Tumefahamiana eh? Kuitwa alhaji mwanamme au alhajia mwanamke sio cheo, ni hali ya kawaida tu. Ni sasa anakuwa wewe umetekeleza wajibu wako wa swala kama ni Muislamu. Tena ndo nani aje akupongeze, asante sana alhaji. Ukiitwa alhaji fulani sio cheo, ni ujinga tu. Kwenda kuhiji sio cheo kwamba tena uitwe alhaji alhajia fulani tena ndo mwenyewe mtu kichwa kikubwa, sio cheo. Umekwenda kutekeleza wajibu wako kama ni Muislamu, Mungu kakupa uwezo huo. Na hutarajiwa mtu mwenye kwenda hija kapata thawabu nyingi kweli kweli, huwezi ukamlinganisha na wewe. Tumefahamiana eh? Kwa sababu swala moja tu anayoiswali msikiti wa Maka inazizidi swala 100,000 zile ambazo zitakuwa zimeswaliwa sehemu nyingine isiyokuwa ya Maka. Tumefahamiana? 100,000. Ile swala ya peke yake anayoswali mtu msikiti wa Maka, iwe ndani iwe nje pale katika haramu Makka, basi inaizidi swala ya jamaa ya huku ambayo inalipiwa kwa daraja 27. Swala atakayoswali mtu Madina ile moja inazizidi swala 1000.
atakazoziswali mtu aliyeko huku. Tumefahamiana eh? Sasa hizi ni fadhila kubwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu awathibitishie thawabu hizi mahujaji wote, semeni amin. Hizo ni fadhila kubwa, lakini pamoja na hayo mtu anaweza kufika huku akaziharibu kwa matendo yake na akafa hana jema moja alilolipata kwenye safari ile, likawa litakwenda kumsaidia huko mbele. Kwa hiyo inatakikana tuwawekee thamani hawa wamekwenda hija, lakini si kwamba ndo kuitwa alhaji fulani au alhajia kwamba ndiyo cheo. Mimi hapa nishakwenda mara 4, lakini kuniita alhaji fulani niite hivyo hivyo ninavyoitwa, lakini sipendelei kabisa aweko mtu aniite mimi alhaji. Kwa kazi gani? Si nimekwenda kutekeleza wajibu tu, kama ni wajibu, kama ulivyo wajibu mwingine, kufunga, kuswali, kutoa zaka. Tena iwe ndo alhaji kisha rudi hija. Kwenda hija kuna sababu ya pepo, sio kwenda hija ndo kwenda peponi. Na mtu anaweza kuwepo hapa hapa na ikawa anaandikiwa thawabu za hija. Asubuhi mapema kwenda darasani, mwalimu akasomesha, mwanafunzi akasoma, huandikiwa thawabu za hija iliyokamilika. Mtu kuswali swala ya asubuhi kwa jamaa, halafu akakaa mpaka jua likapanda kiasi cha robo saa, akaswali rakaa mbili za sunna za ishiraki au hata za dhuha, huandikiwa thawabu za hija na umra iliyokamilika, iliyokamilika, iliyokamilika. Sasa mtu yawezekana akawa yuko huku huku, lakini akamshinda mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija. Kama itakuwa wewe uliyekwenda hija umemshinda huyu, umemshinda kwa zile swala, na hapo ni sawa sawa, kwa swala humpati tena. Lakini kwa binafsi ya kuandikiwa thawabu za hija, hata aliyeko huku kuna mambo akiyafanya yana nafasi ya kuandikiwa thawabu za hija tena kila siku, wakati ambapo wewe huwezi kwenda kule kufanya hija kila siku, hata wewe unakwenda kufanyia watu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hata wale ambao watakuwa hawaja hiji, watakuwa wako huku, wayafanyi yale ambayo Mtume kayasemea, ukiyafanya unaandikiwa thawabu za hija iliyokamilika au hija na umra. Na mojawapo ni kwenda mapema msikitini kama ni mwalimu au kama ni mwanafunzi kwenda kusoma, na kama si msikitini, hata kama ni darasani, kwenda mapema kwa ajili ya kusomesha ima kusoma, unaandikiwa thawabu za hija iliyokamilika, sambamba na kuswali swala ya asubuhi huku uliko kwa jamaa, halafu ukakaa pale pale ukawa unamdhikiri Mungu mpaka jua likapanda kiasi cha robo saa, halafu ukaswali rakaa mbili za sunna, unaandikiwa thawabu za hija na umra iliyokamilika. Tena Mtume karejea mara tatu, tamatan tamatan tamatan, kamili kamili kamili. Tumefahamiana eh? La mwisho tuseme kwamba unapopata taarifa fulani karudi hija, kwa mwepesi wa kwenda kumtembelea, na ukifika la mwanzo, baada ya kumsalimia, mtake akuombee dua, kwa sababu hutarajiwa hajachafuka kwa madhambi na ana siku kadhaa za dua yake kukubalika. Uende umwambie akuombee dua, na kama ana maji ya Zamzam akupatie kidogo unywe kwa nia ya lile jambo unalolitakia. Na ni vyema unapokunywa maji ya Zamzam useme Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in. Tumefahamiana eh? Useme suna ni vizuri useme unapokunywa maji ya Zamzam katika dua utakayoombea, mwambie Mungu Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Mola nakuomba mimi ilmu yenye manufaa, wa rizqan wasi'a, na riziki za halali zenye nafasi, Wa shifaan min kulli da'in, na upovu imaponyo kutokana na kila maradhi. Hii ni muhimu dua hii kuiomba. Hata Ibn Abbas kaihimiza mtu mwenye kwenda, mtu anapokunywa maji ya Zamzam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda hija alichukua maji mengi ya Zamzam na kuwachukulia watu Madina, wale watu wenye maradhi mbalimbali, akawa anawapa kwa ajili ya kunywa na hata kujipaka. Tumefahamiana eh? Haya ndiyo yanayotakikana kwa mtu anayekwenda hija, awaage Waislamu wenzake, wakiwemo mwanzo wazazi wake, mumewe kama ni mwanamke, na Waislamu wote wale ambao wanakutana mara kwa mara, wakiwemo majirani. Na haki ya sisi ambao tutakuwa tunaagwa ni kuwaombea dua, na wale wanaosafiri wakifika kule, kila wanapoomba dua wawe wanaombea dua wale. Na wewe binafsi unayeagwa usisahau kumwambia kwamba niombee dua kwenye safari yako hiyo. Sawa, utamtajia dua fulani japo kwa Kiswahili, au utamwambia niombee dua za kheri tu. Tumefahamiana eh? Mimi mwaka jana nilipoaga watu, mmoja aliniambia mimi kaniombee dua, kama wema wangu ushaghilibu basi nife. Watu wote wakamtizama kwa jicho la pembeni, maana kufa sio kuzuri. Mnasemaje? Nikamuuliza tena unasemaje? Akasema mimi ukaniombee dua kwa Mungu, kama wema wangu ushaghilibu nife, kwani tena nina kazi gani? Nikamwambia mnasema sawa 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 sawa. Nimuombea dua mahali mbalimbali, nilipokuja uko hai. Tumefahamiana. Nikamtafuta siku nyingi nimkumbushe, yeye kashasahau. Nilipomkumbusha alisikitika sana, itakuwa mimi bado mbaya. Naambia jitihada niliyofanya na wewe bado nimekukutia uko hai, na mpaka leo uko hai, jitahidi, wema wako haujaghilibu kukupeleka wapi? Peponi. Kwa hiyo sio baya hilo, tumefahamiana eh? Na nyinyi mkasema katuombee dua, kama wema wetu ushaghilibu darasani, sote tulio darasani uje utukutie tushakufa, najua litakuwa ni gumu. Tumefahamiana, sio baya kama utachagua hiyo. Mimi sitaki hiyo, kaniombee dua husnul khatima tu, mwisho wangu uwe ni mzuri, kaniombee dua mimi niolewe, kaniombee dua mimi nipate kizazi, akaniombee dua watoto wangu wawe wema, kaniombee dua hili na lile, basi. Lakini kama unataka hiyo, basi jitokeze tu tukakuombee dua inshallah, kama ima yako ushaghilibu, tukija uwe kushazikwa. Kwa hiyo kwa machache hayo tutaweka hapo. Lengo kama tulivyosema ni mwongozo, ni kutoa mwongozo wa vile vinavyotakiwa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.